Tusimame wote kwa miguu yetu na wimbo namba 138. Wote tuimbe kwa furaha katika ibada hii ya leo, maana ni ibada takatifu na Mungu ametupa nguvu kuwepo mahali hapa. Karibu waimbishaji, tunapokuwa tukiimba wimbo huu wa kumtukuza Mungu. Wimbo namba 138.
Tusimame wote, watoto simame, simameni, simameni wote tuimbe wimbo namba 138. Nitakuandama kote,
Nitakuandama kote nitakapoagizwa, wewe ukiniongoza, nami nitaandama, nitakuandama kote na pia kwa neema yako Bwana, napenda kuandama njia ijapoparuza kwa miiba na fujo, unitangulia mbele, nami nitaandama, nitakuandama kote na pia kwa neema yako Bwana, napenda kuandama, nijapo kuna taabu na majaribu kote, nakumbuka shida yako, nami nitaandama, nitakuandama kote na pia kwa neema yako Bwana, napenda kuandama, nijapo ukiwa na mateso makali, wewe uliyasikiza, nami nitaandama, nitakuandama kote na pia kwa neema yako Bwana, napenda kuandama, nijapo nipeleka vilindini mwa giza, wewe uliyatikiza, nami nitaandama, nitakuandama kote na pia kwa neema yako Bwana, napenda kuandama.
Basi hivi tulivyo tukiwa tumesimama, tusikilize fungu la kukariri, fungu kuu.
Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tusikilize fungu kuu, inapatikana katika kitabu cha Yeremia mstari wa sura ya 12 mstari wa 5. Ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu, nao wamekuchosha, basi wawezaje kushindana na farasi? Na ujapokuwa katika nchi ya amani u salama, lakini utafanyaje hapo katika karibu
Kiburi.
ukiwa katika kiburi cha Yordani? Na hili ndio neno la Mungu.
Amina. Basi tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Tufumbe macho tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa milele, wewe peke yako unayestahili ibada, jina lako litukuzwe. Tumekuja mbele zako kuabudu sisi na watoto wetu. Tunaomba Bwana utupokee, utuponye, utusamehe, uturehemu, kisha utujaze nguvu za kuendelea kusonga mbele katika imani. Neno lako linaloenda kutolewa, tunaomba Bwana likapate kugusa maisha yetu, likatubadilishe, likituongoza hadi kufika katika uzima wa milele. Roho wako Mtakatifu awepo mahali hapa akileta usikivu kwa wakubwa na hata kwa wadogo, na zaidi ya yote mtumishi wako anapoenda kusimama, ukamfiche nyuma yako, bali neno lako likatoke kwako mwenyewe likibariki kutano hili. Wanaotusikia wakiwa nje ya jengo hili katika maeneo yao ya kazi, majumbani mwao, lakini pia wanaotusikia katika kufuatilia katika mtandao wa YouTube katika channel ya Nitume Mimi TV, tunaomba kila mmoja zungumza pamoja nao, kawabariki, kawainue, kawarehemu na kisha imarisha imani zao, waunganishe katika kundi la watakatifu, siku moja wote kwa pamoja turithi uzima wa milele. Ndivyo tunavyoomba tukijiweka chini ya uangalizi wako tangu sasa hadi mwisho wa ibada hizi, katika jina la Yesu tumeomba, amina.
Amina. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi tuna furaha siku ya leo? Tupunge mkono. Amina. Kwa kweli ni siku ambayo ni ya tofauti, ni siku ambayo ni ya pekee, ni siku ambayo tunapaswa kuitofautisha na siku nyingine. Si siku tu kama inavyolinganishwa na wengine kwamba jua linatokeza kama siku nyingine. Hii ni siku ya pekee ambayo Mungu tunapaswa kumwabudu, tunapaswa kuja mbele zake kama viumbe ambavyo Mungu ameviumba kwa ajili ya kumtukuza. Kwa hivyo, wapendwa wanaotusikiliza, wanaotufuatilia kupitia chaneli yetu ya Nitume Mimi TV, ninapenda kuwakaribisha katika ibada hii ya leo na katika Sabato hii takatifu kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kumuinua. Basi kwa nafasi na wakati huu nipende kukaribisha aliyejiandaa kwa ajili ya somo la sadaka tunapokwenda kwenye kipindi hiki cha kumtukuza Mungu kwa njia ya mali zetu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi niwakaribishe kwenye kipindi kingine tena cha matoleo ya sadaka.
Mzee, hao watoto wana kelele.
Tufungue kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14, nitasoma na ile aya ya 22. Neno la Bwana linasema, usiache kutoa zaka ya fungu lako, usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Neno la Mungu linasema, nitarudia, usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba baada ya mwaka. Hili ndilo neno la Bwana. Mungu awabariki.
Amen.
Tutaomba kwa ajili ya sadaka. Mkamilifu Mungu wetu na Baba yetu uliyetukuka tokea milele na milele, wewe ndio jina lako. Nasi wana wako na binti zako tumekuja katika hema hili kwa ajili ya ibada, lakini hatujaja mikono mitupu. Tumekuja na zaka zetu na sadaka zetu. Hivyo tunakusihi Mungu wetu, kama uishivyo, ukabariki na kupokea sadaka zetu na zaka zetu, lakini zaidi sana kupokea mioyo yetu. Wana wako na binti zako tumekuja kila mmoja na mizigo yake tofauti tofauti. Hivyo tunakusihi Bwana ukatupokee, ukatupumzishe miguuni pako. Wana wako tuna kiu ya neno lako la uzima, hivyo ukatunyweshe maji yako ya uzima, lakini pia ukatumishe na neno lako la uzima, ili tuwe na chemchemi katika mioyo yetu. Ndilo ombi tunaomba kwa imani katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi kipindi hiki kilicho mbele yetu ni kipindi cha kumtolea Mungu juu ya kile ambacho ametubariki. Shemasi anapokuja mbele hapa, basi niwakaribishe waimbaji kwa furaha kabisa, wasogee mbele huku kwa ajili ya kumwimbia Mungu, nasi tunapokuwa tukimtolea Mungu sadaka zetu na zaka. Karibuni.
179. 179. Wavunaji watafu 179. 179. Wavunaji watafurahi, wavunaji, wavunaji, dodo soso wavunaji, wavunaji watafurahi, wavunaji, wavunaji, wavunaji. Wavunaji watafurahi pale watakaporudi, wakiyaleta mavuno hata Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha milele, furaha wataipata wakati wa mavuno. Na siku ile tutaimba kumshukuru na kumsifu Bwana Yesu mjumbe wetu, Kule Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha milele, furaha wataipata wakati wa mavuno. Wavunaji watafurahi makaoni mwa milele yaliyowekwa tayari kule Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha milele, furaha wataipata wakati wa mavuno. Furaha wataipata, furaha milele, furaha wataipata wakati wa mavuno.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya wapendwa.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amina.
Kwa kweli inapendeza na ni furaha ya ajabu tulionayo siku hii ya leo, ambayo Mungu sasa imempendeza tuwepo malangoni pake kwa ajili ya ibada. Basi nafasi hii sasa niseme ni wakati sasa mwafaka mtumishi wa Mungu anapokwenda kusimama kwa ajili ya kutulisha neno la Mungu, neno la ukuu, neno la utukufu wake. Ni jambo ambalo kwa kweli ni la kumshukuru Mungu. Na kabla hajasimama mtumishi wa Mungu, nipende tu kutoa utambulisho wa wahudumu ambao wamehudumu katika sabato hii ya leo, hasa katika vipindi hivi vya huduma kuu. Ni kama ifuatavyo. Tunaona mhudumu aliyetuletea fungu kuu anaitwa Anthony Nyangirabandi. Wapungie mkono watu wa Mungu.
Amen.
Amina. Na mtumishi aliyetuletea maandiko ya sadaka anaitwa Fredi Celestini. Punga mkono mtu wa Mungu pale ulipo.
Amen.
Amina. Lakini pia iko kwaya imesimama mbele yetu hapa, na kwa jinsi tulivyo, lakini kwa nyimbo wanapendeza na kwa namna tunavyomsifu Mungu pale walipo wakiongozwa na mwenyekiti wao. Punga mkono kule uliko, na waimbaji wote punga mkono. Amina. Hii inaonyesha ni jinsi gani katika ibada hii ya leo tuna furaha. Lakini pia nipende tu kuhamasisha wale wanaoendelea kutufuatilia katika mitandao ya YouTube kupitia chaneli yetu ya Nitume Mimi TV, ya kwamba sasa muda umefika wahamasishane zaidi kule waliko, au muhamasishane zaidi kuendelea kufuatilia mahubiri haya yanayotoka moja kwa moja katika kituo hiki na kanisa hili la hapa Nyakanazi, mkoa wa Kagera. Muendelee kufuatilia na kuona ukuu wa Mungu unavyoendelea.
jinsi gani tunavyopaswa kumtukuza Mungu. Basi kwa wakati huu na saa hii sasa ni wakati ambapo mara baada ya utambulisho huo tunaona sasa mtumishi wa Mungu yuko pembeni hapo, yeye ana nafasi ya pekee katika kujitambulisha yeye ni nani. Atakaposimama atakuwa na wasaa wa kutosha wa kujielezea na kueleza kanisa. Lakini pia mimi niliyesimama mbele hapa, kwa wewe mgeni na wewe unayenifuatilia katika vyombo vya habari, katika mtandao wetu wa YouTube wa Nitume Mimi, ninaitwa Stefano Maka, ni mzee wa kanisa mahali hapa na ni mwenyekiti wa ibada hii ya leo. Karibuni katika ibada hii na karibu wewe unayetufuatilia kule mbali.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Punga mkono namna hii, haleluya. Yesu anaporudi furaha na raha tutapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaambie wapendwa, itakuwa ni tukio la kufariji na kutia moyo, na anasema hakuna machozi siku hiyo. Watu wa Mungu waliokubali kuishi maisha ya dhiki kwa sababu ya kufuata maelekezo ya neno la Mungu, kwao watakutana na furaha wakati watakapopewa thawabu kwa uaminifu wao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jiandae ili uwe miongoni mwa washindi watakaoshinda Yesu anaporudi, ili tupate thawabu ya uzima wa milele. Bwana ni mwema, ametupa neema yake tena leo kutupa kibali tuwepo mahali hapa kwa ajili ya neno lake la uzima. Na natamani pia niimbe, imba pamoja nami. Nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi nyuma kamwe, sitarudi nyuma kamwe. Baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, sitarudi nyuma kamwe, sitarudi nyuma kamwe. Hata dunia ikitutenga, hata dunia ikitutenga, hata dunia ikitutenga, haitarudi nyuma kamwe, sitarudi nyuma kamwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fumba macho tuombe. Maulana Baba mwema, mtakatifu, Mungu mwenye enzi, tumekuja mbele zako tena, tunakushukuru na kukutukuza, tunakusifu na kukuimbia Mungu wetu. Tumeamua kukuandama wewe, tumeamua kumfuata Yesu na neno lake, hata iweje, lengo letu tusonge mbele hadi tumwone Yesu anapokuja na mawingu. Mchana huu katika ibada ya leo, zungumza na watoto wako wote ambao umekubali ya kwamba useme pamoja nao, walioko mbali na walioko karibu, tukasikie sauti yako. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Pata maiki.
Wapendwa, niwakaribishe katika ibada hii ya mchana wa leo, ibada ambayo fungu letu kuu Limetoka katika kitabu cha Yeremia 12 aya ya 5. Nalo msomaji wetu utusomee.
Uko sawa. Yeremia 12:5. Kitabu cha Yeremia sura ya 12 aya ya 5. Neno la Mungu linasema,
Yeremia 12 aya ya 5.
ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu,
Ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu, nao wamekuchosha, basi
nao wamekuchosha, basi wawezaje kushindana na farasi?
unawezaje kushindana na farasi?
Na ujapokuwa katika nchi ya amani usalama,
Tupe habari.
na ujapokuwa katika nchi ya amani usalama,
Na ujapokuwa uko katika nchi ya amani na uko salama,
lakini utafanyaje hapo katika kiburi cha Yordani?
utafanyaje hapo katika kiburi cha Yordani? Fungu letu kuu limeeleza mto wa Yordani. Wakati Yoshua anapohitaji kuvuka na Waisraeli, walifika katika mto umejaa mpaka maji yametoka nje ya kingo, na ulikuwa ni mtihani kwao kwamba watavukaje. Ndipo Bwana anawaambia Walawi waliobeba sanduku wayakanyage maji, na walipoanza kukanyaga maji hawajafika kwenye kina cha mto, njia ilipatikana pakavu pakaonekana, wakavuka kwa salama.
Amen.
Na ilikuwa ukifika katika msimu wa kiangazi, mto wa Yordani, yale maji ambayo ukijaa masika unatisha, yalikuwa yanaisha kabisa, kiasi kwamba unabakiza maji machache tena yanayoonekana kuwa machafu machafu yenye tope. Lakini ukikuta umejaa hadi kingo, ulikuwa unashangaza. Ndiyo Yeremia anajaribu kuzungumza, ikiwa mcha Mungu umepiga mbio na waendao kwa miguu wamekuchosha, utawezaje kushindana na farasi? Ujapokuwa uko salama na amani katika nchi ya amani, lakini bado huoni hiyo amani uitumie kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Utafanyaje katika kiburi cha Yordani? Utafanyaje wakati mataifa kama maji mengi wanapojikusanya na kutengeneza ghadhabu ya mafuriko katika ulimwengu? Utawezaje? Mchana wa leo somo tunaloenda kuliangalia lina kichwa cha somo kinasema dunia katika mwendo kasi. Dunia katika mwendo kasi. Dunia katika mwendo kasi. Je, utaweza kukimbia mbio hizi pamoja na dunia? Wewe unayependa dunia, unayependa kwenda na mambo ya dunia, dunia sasa inapaa katika mwendo kasi. Utaweza kweli kutembea na mwendo wa hii dunia? Ikiwa umepiga mbio pamoja na waendao kwa miguu nao wamekuchosha, utaweza kwenda mbio na dunia katika mwendo kasi? N.G. White akiandika, akionyeshwa maono ya dunia kwa wakati wetu itakavyopaa kwa mwendo wa kasi, ameandika katika kitabu hiki cha maandiko ya awali au ujumbe wa awali. Ninahitaji ninukuu machache katika kitabu hiki ili tuone namna ambavyo aliandika, na katika ile sura ya 63, sura ya 63 itakuwa ni sura ile ya 63, sura inayozungumzia umizimu. Wale wenye kile kitabu kimeandikwa maandiko ya awali, sura ya 63, kuna paragrafu ile imesema, niliona wepesi ambao kwa huo udanganyifu huu, niliona wepesi ambao udanganyifu huu ulikuwa ukienea. Tumefika wenye vitabu hivi. Niliona wepesi ambao udanganyifu huu ulikuwa ukienea katika sura hii, na neno la Bwana msomaji aliyefika sasa atupatie habari hii, namna ambavyo Ellen White aliona dunia ikiwa katika wepesi na mwendokasi wa ajabu.
Naam.
Tupe habari.
Nasoma kitabu hiki cha maandiko ya awali sura ya 63 katika ile aya yake ya aya ya 4.
Ehe, aya ya 4. Karibu.
Nasema, niliona jinsi udanganyifu huu ulivyokuwa ukienea kwa kasi.
Ehe, ndiyo.
Nilionyeshwa gari moshi lenye mabehewa likienda kwa kasi ya umeme.
Akaonyeshwa gari moshi, treni ikienda kwa mwendo wa kasi ya umeme.
Malaika aliniamuru nitazame kwa makini.
Malaika aliyekuwa akimuongoza akamwambia, tazama vizuri hiyo gari moshi, hiyo treni inaenda kwa kasi ya umeme, itazame vizuri.
Nilikaza macho yangu kwenye gari moshi.
Mjumbe wa Mungu akakaza macho yake kwenye ile gari moshi.
Ilionekana kuwa ulimwengu wote ulikuwa umechukuliwa.
Ilionekana kwamba hii dunia yote ilikuwa imechukuliwa na kuwekwa kwenye hiyo gari moshi.
Kisha akanionyesha kondakta aliyeonekana kama mtu muungwana na mwema,
Kisha akaona kondakta katika hiyo treni aliyeonekana kama muungwana na mwema.
ambaye abiria wote
Abiria wote walio na ikumbukwe, alionyesha ulimwengu wote ukiwa ndani. Abiria wote walifanyaje?
walimtumaini na kumheshimu sana.
Walimtumainia huyo kondakta na kumheshimu sana.
Nilijawa na wasiwasi,
Mjumbe wa Mungu anasema akajawa na wasiwasi, akamuuliza nani?
nikamuuliza malaika aliyeniongoza. Malaika
Akamuuliza nani? Malaika aliyekuwa akimuongoza na kumuonyesha maono hayo
anasema, huyu ni nani?
akamuuliza, huyu kondakta ni nani?
Akajibu akasema,
Malaika akajibu akasema, ni shetani.
ni shetani, ni shetani, ni shetani.
Jamani, kondakta ni nani? Shetani, ambaye tayari ulimwengu ulionekana kwamba umepandishwa katika gari moshi, ambaye kondakta ni shetani. Tupe habari,
Ni kondakta katika umbo la malaika wa nuru,
ni kondakta katika umbo la malaika wa nini?
wa nuru, ameuteka ulimwengu.
Aha, ameteka ulimwengu.
Wamedanganywa katika udanganyifu mkuu,
Ulimwengu wamedanganywa katika udanganyifu mkuu, wanauamini uongo ili waangamizwe, ili waangamizwe.
kuuamini uongo ili waangamizwe.
Naomba usikilize mtu wa Mungu. Wakati dada White, mjumbe wa Mungu, anaonyeshwa maono haya kuhusu namna shetani atakavyouteka ulimwengu na atauongoza katika mwendo kasi, katika mbio za ajabu ambazo watu wa dunia hii wataona ni kasi za maendeleo, lakini kwa hakika itakuwa ni kasi kwenda katika uangamivu. Biblia inatuambia maneno haya katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili, kitabu kile cha Wakorintho wa pili. Fuatana nami katika Biblia yako, kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura Wakorintho wa pili sura ile ya 11 aya ya 14
11:14.
na 15.
Wala si ajabu,
Neno la Bwana linatuambia wala si ajabu hayo nabii wa Mungu aliyoyaonyeshwa, maana hata Biblia ilikwisha kuyatabiri. Wala si ajabu.
wala si ajabu, maana shetani mwenyewe
Aha. Maana shetani mwenyewe
hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru,
hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Na neno limetuambia alikuwa kondakta yule amejigeuza katika umbo la nani? La malaika.
malaika wa nuru.
Aha.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao
Basi si neno kubwa hata watumishi wake wa shetani
wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki,
wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao ni sawasawa na kazi zao.
ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi yao.
Zilivyo. Hiyo ni fungu la ngapi?
La 15.
13. Maliza fungu la 13.
Maana watu kama hao,
Maana watu kama hao, maana watu kama hao, jamani, ni mitume wa nini?
maana watu kama hao ni mitume wa uongo, wa uongo, watendao kazi kwa hila,
Watendao kazi kwa nini?
kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume ya Kristo,
Wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
wa mitume wa Kristo.
Wala si ajabu, kwa kuwa hata bosi wao mwenyewe Shetani anajigeuza mfano wa malaika, na katika umbo la malaika ulimwengu sasa unaenda katika spidi za mwendo wa treni ya umeme kwenda katika uangamivu. Ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu, nao wamekuchosha, utawezaje kushindana na farasi? Utawezaje kuendana hii dunia ambayo inatawaliwa na kondakta, lakini ni kwa umbo la malaika anaipeleka na kuipaisha? Wengi wanafurahi, wanasema ni maendeleo. Nawezaje kushindana na farasi? Na ikumbukwe sote tumo katika ulimwengu ambao umebebwa na yule mwovu Ibilisi, na tunalazimika tukimbizwe mbio, tupende tusipende, maana tuko katika ulimwengu ambao tayari umebebwa na kuwekwa kwenye mwendo kasi ya treni ya umeme. Nawezaje? Lazima niwe na nguvu za Eliya. Bwana asifiwe.
Amina.
Wenye nguvu za Eliya wataweza kwenda katika mwendo huu wa mbio za farasi, wanaweza kwenda mwendo huu, dunia ikiwa katika treni ya mwendo kasi wa umeme. Ngoja niwakumbushe kisa cha Eliya, kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 aya ya 4 na 5. Eliya siku moja alishangaza watu, alishangaza watu namna alivyokimbia mbio, akaacha gari ya farasi, akaacha gari ya nini? Kama unapiga mbio na uendao kwa mguu wamekuchosha, utawezaje kushindana na farasi? Mpaka uwe na roho na nguvu za nani? Za Eliya. Yeye Eliya alikimbia akaacha farasi. Somaji,
Wafalme wa Kwanza
Falme wa Kwanza 18 aya ya 18. Falme wa Kwanza 18 aya ya 45.
45. Nasoma.
Soma.
Ikawa muda si muda,
Ikawa muda si muda,
mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo,
ni baada ya Eliya katika mlima wa Karmeli kumdhihirisha Mungu wa kweli, na wakati taifa lilikuwa na ukame wa miaka 3.5. Baada ya ombi la Eliya amemshukuru Bwana, ndipo Mungu akajibu ombi la Eliya. Muda sio mrefu wingu likatengenezeka katika bahari ya Mediterranean. Tupe habari.
ikanyesha mvua nyingi.
Wingu ilipojitengeneza kwa muda mfupi, ikanyesha mvua nyingi.
Ahabu akapanda garini,
Ahabu akapanda garini, mfalme huyu alikuwepo kwenye ile tukio, akawahi ile mvua aende zake Yezreeli.
akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya,
Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya.
akajikaza viuno,
Eliya akajikaza viuno,
akapiga mbio mbele ya Ahabu,
akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu. Ahabu ameingia kwenye gari lake la farasi, yeye na wingu nzito, mvua inataka kunyesha, wanakimbia wakaigame, farasi anatandikwa na mfalme anakimbizwa. Eliya akajikaza viuno, akachapa mwendo. Alikuwa nyuma ya farasi, alikuwa mbele, akawa mbele, mpaka wakaingia Yezreeli.
akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli.
Huyu ndiye Eliya, na hakuweza hivi hivi, ni kwa sababu Biblia inashuhudia mkono wa Bwana ulikuwa juu yake, na Biblia inatukwambia katika kitabu kile cha nabii Malaki sura ya 4 akisema, angalia, siku ya Bwana inakuja inawaka kama tanuru, na siku hii itawaangamiza watu wote wenye kiburi. Lakini anasema angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla ya siku ile. Malaki sura ile ya 4 na ule mstari wa 4, tupe habari
Ikumbukeni torati ya Musa.
hiyo. Ndio fungu la 4.
Naam.
Rudi nyuma kidogo, inasemaje fungu la 3?
Inasema nanyi mtawakanyaga waovu,
Fungu la 5, nami nitawapelekea.
na angalieni nitawapelekea Eliya nabii
Ndiyo, angalieni, hebu Anza fungu la kwanza kwanza, baadaye ndio umalizie ile fungu.
Kwa maana angalieni, siku ile inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi na wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata itawaachia shina wala tawi.
Kwa maana angalia, siku ile inakuja inawaka kama tanuru, watu wote wenye kiburi, wapendao anasa za hii dunia, wafuatishao namna ya dunia hii, watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza. Anayesema ni Bwana wa nani? Haitawachia shina wala tawi. Lakini kabla ya siku ile, aya ya 5, angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla hiyo siku haijaja.
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya.
Ndugu zanguni, tuna ahadi ya kuletewa Eliya kabla hiyo siku ya Bwana inayoogopya. Na kwa nini Eliya? Eliya ni mtu ambaye aliweza kupiga mbio katikati ya mwendo wa farasi na akashinda. Na dunia itakuwa imebebwa na yule malaika mwasi Lusifa katika umbo la malaika mwema, na dunia itaenda katika mwendo wa treni za umeme, na sisi tuko ndani yake, tutalazimishwa tukimbizwe mwendo wa kwenda kwa treni. Tutawezaje? Mpaka ahadi ya Eliya aliyeshinda mbio za farasi kwa mfalme akawa mbele, akiwa ndani yetu, tutaenda mwendo wa kasi. Na hii ahadi ni ahadi ya kupewa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Wakati dunia inapaishwa na shetani katika mambo ya dunia, sisi watu wa Mungu tutapaishwa maradufu zaidi ya mwendo wa dunia katika Roho wa Bwana wa majeshi.
Amen.
Na kazi yetu ni kugeuza mioyo ya wazazi waelekee watoto, mioyo ya watoto waelekee wazazi, ili dunia isije ikapigwa laana na watu wa Mungu wakakumbuliwa katika laana hiyo ya dunia. Bwana asifiwe. Ndugu zanguni, neno la Bwana linatuambia, je, katika ujumbe huo wa awali nabii anapomwona shetani katika umbo la malaika akitenda kazi na dunia yote ilionekana ndani yake, je, nabii pia alionyeshwa kwamba je, sasa kuna watu wa Mungu watakaobakia au wote watakumbwa? Tunaangalia shuhuda za nabii, tunaiangalia Biblia, inatupatia neno moja la msimamo. Msomaji mzuri ambaye umekuwa ukitusomea katika kitabu hicho cha maandiko ya awali
Naam, naendelea. Ni sura ile ya 63 ukurasa wa 270
ukurasa wa 200,
aya ya 5. 270 aya ya 5, vitabu vile maandiko ya awali.
karibu.
Ukurasa wa 270, tusome aya ile ya pili, ndipo nimefika.
Wale wenye vitabu hivi vilivyochapa Ufunuo vimeandikwa ujumbe wa awali ni ukurasa wa 299. Tupe habari.
Anasema, nilimuuliza malaika iwapo hapakuwa na aliyesalia.
Aha. Bado ulipokuwa umekomea, sio hapo. Anza kwanza ulipokuwa umekomea kule kwa kondakta, afu tuteremke tufike katika hiyo aya.
Anasema nilijawa, akajibu akasema ni shetani, ni kondakta katika umbo la malaika wa nuru, ameuteka ulimwengu.
Ehe. Ndio. Ndio.
Wamedanganywa katika udanganyifu mkuu kuuamini uongo ili waangamizwe.
Ehe. Ndio.
Wakala wake aliyemfuata kwa cheo
Ehe. Wakala wake aliyemfuata kwa cheo ni nani?
ni dereva, ni dereva.
Ni nani? Tupe habari.
Na mawakala wake wengine amewaajiri katika ofisi mbalimbali kama apendavyo yeye.
Na mawakala wengine amewaajiri katika sekta mbalimbali kama apendavyo. Aha.
Na wote wanaenda katika uangamivu kwa kasi ya umeme.
Na wote wanaenda katika uangamivu kwa kasi ya nini?
Ya umeme.
Tupe habari.
Nilimuuliza malaika
Mjumbe wa Mungu akamuuliza malaika,
iwapo hapakuwa na aliyesalia.
je, kama dunia yote imebebwa na humo duniani kuna watu wanaitwa watu wa Mungu, wao wako wapi? Je, kuna aliyesalia kwenye huu mkumbo wa hii dunia? Kuna aliyesalia? Aha. Malaika akamwambia,
Akaniambia nitazame upande mwingine.
hebu tazama tena upande mwingine.
Niliona kundi dogo likisafiri
Akaona kundi dogo la watu wa Mungu wakisafiri, wakipitia njia ya namna gani?
kupitia njia nyembamba nyembamba
Njia ya namna gani?
nyembamba.
Wakitumia njia nyembamba. Akamwambia, tazama tena upande mwingine. Akatazama akaona kundi dogo la watu wakisafiri katika njia nyembamba.
Wote walionekana wakiwa wameungana katika ukweli.
Hili kundi dogo
La watu wachache walionekana wameungana katika nini?
Katika ukweli.
Ukweli. Aha.
Wote walionekana wakiwa wameungana katika ukweli,
Walikuwa wameungana katika ukweli,
wakiwa wamefungamanishwa imara kwa ukweli.
wakiwa wamefungamanishwa imara katika nini?
Kweli.
Ukweli. Aha.
Kundi hili dogo walionekana kudhoofika
Kundi hili dogo lilionekana wamedhoofika
kama waliopita katika majaribu na vita vikali
kama waliopita katika majaribu na vita.
vikali, na ilionekana kwamba jua lilikuwa limewazukia kutoka nyuma ya wingu na kuangazia nyuso zao, kuwafanya waonekane washindi kama ambao ushindi wao ulikuwa karibu.
Aha. Ehe. Ndiyo. Aha. Ehe. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati dunia imebebwa na shetani, anaipeleka mbio kwa kasi za umeme, na dunia wamekaa wacha Mungu na wasio wacha Mungu. Jumbe wa Mungu akawa na mashaka. Je, kwa hali hii kuna atakayesalia? Anaambiwa, hebu tazama vizuri upande mwingine, kaza macho vizuri uangalie. Jumbe wa Mungu akaza macho, ndipo akaona kundi dogo la watu, kundi dogo la watu ambao walikuwa wameunganishwa na ukweli. Bwana asifiwe. Niwaambie, Biblia pia inaandika katika Mtume anasema, anaandika ujumbe kwa wachamungu waliotawanyika, wachamungu wa utawanyiko. Sisi ni wachamungu wa utawanyiko, tuko kila mahali, lakini tumefungamanishwa na ukweli wa ujumbe wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hili ndio kundi dogo ambalo kwa haraka haraka katika ulimwengu huwezi ukaligundua mpaka ukaze fikra kama ilivyoambiwa, mpaka ukaze macho uchunguze vizuri, ndipo utagundua kuna kundi dogo la wacha Mungu wamesongwa, lakini wamesimama imara. Bwana asifiwe sana. Ndugu zanguni, dunia hii inapochukuliwa katika mwendo kasi, tumeambiwa mtu anayemfuata shetani kwa karibu sana ni dereva anayeuongoza huu ulimwengu, na Biblia isiyokosea ilitueleza kwamba huyo shetani katika umbo la malaika ndiye yule joka, naye ndiye kondakta, lakini yuko dereva, yuko mhandisi, mkandarasi mkubwa, opereta ambaye mambo yote yanapita kwake. Huyu ni dereva. Biblia inatukwambia nini? Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ile ya 13. Umeshafika msomaji?
Naam.
Sura ile ya 13. Pale tunazungumzia habari za mnyama, aya ya pili. Yohana 13 aya ya pili. Ufunuo wa Yohana 12 aya ya 3. Basi kwa sababu hiyo 13 aya ya pili nitaisoma mwenyewe.
Inasema nishapata.
Umeshapata ndio?
13 aya ya pili.
Anza moja.
13 aya ya kwanza.
Ndio.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Tupe habari. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Ndio. Ndio. Ehe.
Yule joka akampa nguvu zake.
Yule joka ambaye ndiye kondakta, tumesema msaidizi wake wa pili ni dereva. Sasa Biblia inatuambia joka, mtu wa karibu aliyempa nguvu na uwezo na opereta wake ni nani? Mnyama. Akampa, ehe,
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi
akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi. Kiti cha udereva kikapewa kwa huyu mnyama, kikapewa kwa nani?
wa mnyama.
Mnyama. Aya ya 4.
Aya 4.
Ehe.
Wakamsujudu yule joka
Dunia yote iliyokuwa katika mwendo kasi wa umeme wakamsujudu yule joka, kwa sababu alimpa yule mnyama nguvu na uweza wake.
kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, Nao wakamsujudu yule mnyama.
Nao wanamsujudu yule mnyama. Komea hapo msomaji, wanamsujudu huyo mnyama. Ile ibada unapomsujudu mnyama, mnyama amepewa kiti cha udereva wa hii dunia. Wanamsujudu wakisemaje?
Wanasema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Nani anayefanana na huyu mnyama?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Nani anayeweza kufanya vita naye huyu mnyama? Naomba mtu wa Mungu usikilize. Tumeshamuona kondakta, Katika mwendo kasi huu wa umeme ulioibeba dunia yote, anafanana na umbo zuri, abiria wote wanamkazia macho, wanaona ni mwema, lakini ni Ibilisi yule joka katika umbo la malaika. Anafanya kazi kwa ukaribu na dereva ambaye amempatia kiti chake cha enzi na mamlaka na uwezo wa kuopereta hii dunia. Nataka ninukuu katika Agano Jipya, Biblia hii takatifu, tafsiri ya Marko Mihayo, juu ya mafungu ya Ufunuo 13, kwamba joka huyu Ibilisi anapompa huyu mnyama uwezo, ni kitu gani huyu mnyama? Ni nani sasa huyu dereva aliyepewa hiki kiti ni nani? Msomaji, tusomee hilo fungu la Ufunuo 13, anza, bado tutaenda hapo chini kwenye fafanuzi.
Kuanzia 1 anasema wanyama wawili cha habari.
Ndio. Aha. Ehe. Hicho ndicho kichwa kikubwa cha habari.
Kisha nikaona mnyama mmoja akitoka baharini, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na kila pembe ilikuwa na taji.
Ehe. Vichwa 7, pembe 10. Kila pembe ilikuwa na taji.
Jina la kashfa lilikuwa limeandikwa juu ya vichwa hivyo.
Ehe.
Mnyama huyo niliyemwona alikuwa kama chui, miguu yake ilikuwa kama ya dubu, na kinywa chake kama cha simba.
Ndiyo. Ehe. Tupe habari. Ehe.
Lile joka likampa huyo mnyama nguvu yake,
Lile joka likampa huyo mnyama nguvu zake na kiti chake cha udereva na uwezo mkuu.
kiti chake cha enzi na uwezo mkuu.
Hilo joka. Ninachohitaji kuangalia ni kutaka kujua huyo mnyama ni nani. Tunaomba uende kwenye fafanuzi hapo chini, fafanuzi ya Ufunuo 13:1 na Ufunuo 13 aya ya 2. Tupe tafasiri yake.
Naam, fungu la Ufunuo 13 aya ya kwanza tafsiri yake, mnyama baharini.
Ehe. Huyo mnyama wa baharini ambaye alipewa kiti cha enzi na yule joka, ambaye yule joka kwenye utendaji wake alikuwa amejibadilisha katika umbo la malaika mwema, lakini ni shetani.
Anasema mnyama baharini ni utawala wa Waroma.
Ehe. Huyo mnyama wa baharini ni utawala wa Waroma.
Bahari hiyo
Tayari nachokitafuta ni hicho. Huyo mnyama ni utawala.
wa Roma.
Kumbe anapozungumzia yule joka akampa nguvu zake huyo mnyama. Yule joka ni ibilisi na shetani kama kondakta, akampatia dereva wa hii dunia ambayo ni utawala wa nini? Wa Waroma.
Wa Roma.
Fafanuzi ya pili
Fafanuzi ya Ufunuo 13 fungu la 2.
13 aya ya 2, fafanuzi yake. Mnyama huyo ambaye tumesema ni utawala wa Waroma
Mnyama huyo hupata nguvu yake kwa shetani.
hupata nguvu yake kutoka kwa nani?
Kwa shetani.
Na tumeambiwa akampa nguvu na kiti chake cha enzi cha udereva. Kumbe dunia inapopelekwa katika mwendo kasi wa nguvu ya treni ya umeme, shetani ndiye kondakta, lakini kiti chake cha udereva anayesukuma ni yule mnyama, yaani mamlaka ya Roma. Mamlaka ya Roma iko chini ya kiongozi wa kanisa hili duniani, Vatican ndiyo imepewa kiti cha enzi, inasukuma na dunia. Ukiona inaenda katika mambo mengi, yanaenda kwa kasi, kwamba mabadiliko ya mifumo ya kifedha inahitaji ende katika mfumo mpya. Ni vuguvugu, ni mwendo wa kasi ya treni ya umeme. Ukisikia mabadiliko katika nishati safi, kwamba wanaweka muda kufikia lini, kila kitu ni mwendo wa kasi ya treni ya umeme. Na yote haya yametokana katika waraka unaitwa Laudato Si, ambao ni waraka umetoka Vatican kwa mheshimiwa, ukaenda kwa viongozi wa mataifa, ndio ulipochakatwa unatoa malengo 17 ya Umoja wa Mataifa, ambao dunia inaenda kwa mwendo wa kasi ya umeme, wakidhani ni kwenye maendeleo, lakini ajenda na hoja ni ibada ya Jumapili. Rafiki zangu, Bwana anauliza, ikiwa umepiga mbio na waendao kwa miguu wamekuchosha, unawezaje kushindana na farasi? Utawezaje kwenda mbio na hii dunia, wewe unayependa dunia? Hivi kwa utakimbia mbio nayo na uweze kuweza na kufaulu katika kulinda imani yako na utakatifu? Wako wengi leo wanapoona mbio zinazoenda dunia, watoto wa Mungu nao wanatamani, wanashawishika, wanaona kumekucha, maendeleo ya dunia ni hatari kwa mustakabali wa maisha yetu ya kiroho. Bwana atusaidie.
Amen.
Ndugu zangu, sisi tunahitaji kuwa na nguvu za Eliya ndani yetu. Nguvu za Eliya zitatuwezesha dunia inaenda katika kasi ya umeme, katika mambo ya dunia, sisi tutakuwa katika kasi ya ujazo wa Roho Mtakatifu katika mambo ya Mungu. Haleluya, haleluya. Sisi na watoto wetu tunahitaji kujazwa na uwepo wa Bwana, na sharti yetu ni moja tu, lazima tutambue huyu udanganyifu unaoenea umebadilishwa katika umbo la maendeleo. Kila kitu kweli kikija kimtu anasema kwa kweli haya ni maendeleo, kila kitu kinaboreshwa, kila kitu kiko shwari, mpaka watu wa Mungu wanabweteka, wanatekwa kwa kuona ni maendeleo, wanasahau kwamba Bwana aliyaweka wazi kwamba ni mtego. Tunakokwenda ni kutumbukia katika shimo baya la jehanamu, maana anayetuongoza ni yule mnyama na kondakta wake ni yule joka, lakini kwa umbo la malaika wema, kwa umbo la kwamba unaitakia mema dunia, lakini muda ukiwa umeisha, shimo la jehanamu tumeshakabili, ndipo watu watagundua kwamba kumbe mwisho wa njia yetu unatupeleka. Mathayo 7 aya ya 13, msomaji karibu tutafakari fungu hili pia, kwamba kuna wakati wao wanaopiga mbio na kusafiri watagundua njia inakowapeleka hamna namna ya kufunga breki, hamna namna ya kujiokoa, ila wakiwa wamekata tamaa sana, gari lao na treni yao ya umeme itatumbukia katika shimo baya linalowaka moto, na mwisho wa safari yao utakuwa ni hivyo, kwa kuwa walichagua kutembea katika njia pana wakipenda ya ulimwengu. Lakini kwa lile kundi dogo walioonekana, mwisho wao utakuwa ni kukutana na Bwana anapokuja. Ijapo walionekana walikuwa wamechoka, kwa sababu dunia iliwakarembesha, dunia iliwasaliti, iliwanyanyasa, lakini mwisho wao utakuwa ni kufutwa machozi. Hii itawezekanaje? Uchaguzi leo, umechagua kupita katika njia gani? Njia pana au njia nyembamba? Msomaji, tupe habari.
7:13.
7:13 Mathayo.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Rafiki zangu na ndugu zangu wapenzi, neno la Bwana linatualika ya kwamba yeyote anayetaka kuingia ufalme wa Mungu, tutauingia kwa kupitia njia ya namna gani?
nyembamba, maana mlango ni mpana
Nyembamba. Njia iko pana.
na njia ni pana
Aha, na mlango ni mpana na njia ni pana.
iendayo upotevuni. Tarudia, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waiingiao kwa mlango huo.
Aha, ndiyo njia pana, mlango huo mpana unaoenda upotevuni, wengi sana wanaingia katika njia hiyo.
Bali mlango ni mwembamba,
Dereva wake ni yule mnyama, mamlaka ya Rumi. Kondakta wake ni yule joka, Shetani. Lakini wanaonekana katika maumbo ya watenda malaika. Yule joka anaonekana katika umbo la malaika mwema kabisa. Yule mnyama anajibadilisha, anaonekana katika umbo la mtumishi mwaminifu kabisa, mnyenyekevu na watumishi wake wote. Na hivyo usipojua utadhani ya kwamba unaongozwa na malaika mwaminifu katika vuguvugu hili la maendeleo. Utaongozwa na watumishi wenye hekima, watakatifu wa Mungu wenye, lakini ni watu ambao wamejibadilisha, asili zao ni mnyama na asili zao ni joka, na mwisho wao ni katika njia inayopeleka upotevuni. Msomaji, maliza.
bali mlango ni mwembamba
Wapendwa, mlango unaoenda uzimani ni mwembamba na njia imesonga inayoenda uzimani,
na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao
na wanaoiona hiyo njia, nao wanaofanyaje?
nao waionao waionao waionao
Wanaofanyaje wewe? Wanaoiona hiyo njia iendayo uzimani, njia nyembamba, ni wachache.
ni wachache.
Umeiona hiyo njia? Umekusudia kuipita njia hiyo? Kadiri ambavyo inaendelea katika miisho, inaendelea kusonga zaidi. Na mahali fulani nabii wa Mungu anasema akaona njia inaendelea kubana, ili walazimu wale wanaosafiri kutupa baadhi ya mizigo waliokuwa nayo, japo walikuwa wanaipenda. Maana njia inazidi kusonga, walianza kuacha baadhi ya vitu walivyokuwa navyo, walivyokuwa wanavipenda. Njia inasonga, na mwisho wa njia ilionekana matone ya damu, ilionekana matone ya damu. Damu ya nani? Ni damu ya Bwana wao Yesu Kristo. Aliipita njia hiyo, na katika miisho ya njia yake ilisonga hata Toa damu, na haina budi wale wanaomfuata watapita njia hiyo, na dalili ya kwamba wamekaribia nyumbani, watakuta alama za damu za shujaa Bwana wao, na hawana budi kusonga katika njia hiyo, na miisho yao ni katika uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Uchaguzi ni wako. Dunia ina mambo yanafurahisha, yanavutia, mshiko nje nje, maendeleo wazi, kila kitu kimepambwa. Wewe mtoto wa Mungu, tunakwambia chonde chonde, bora uonekane mshamba ukiendelea kuishi maisha ya dhiki, lakini ukijua ndiyo njia tunayoipita si mbali, tunatupeleka katika uzima wa milele. Ukipenda mbio ya dunia, usionekane mshamba, ung'ae kama wa dunia, uonekane unazo kama wa dunia, ni sahihi, lakini ndugu yangu, hutaweza kuchomoka. Mwisho wa hiyo gari watakuja kugundua abiria tayari wanaona shimo na moto unawaka na hamna namna, wataingia, na hapo ndipo utakuwa kilio na kusaga meno. Lakini kwao wale waliolicha jina la Bwana, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mchana ambao unahitaji kuwatia moyo. Kadri tunavyoendelea, kuna wengi tunao na wanaonisikiliza mpaka sasa, inawezekana tutamaliza mwendo nao, kwa sababu kadri tunavyoenda njia inazidi kubana, italazimu kuacha mambo yote, na hata itabidi suti yangu kwamba ni kikwazo katika njia, italazimika niiache, alimradi nipenye katika njia nyembamba. Bwana asifiwe.
Amen.
Inawezekana. Kwa safari hii inahitaji uwe makini kwamba niko tayari kuacha chochote kitakachokuwa kikwazo katika njia hii nyembamba. Ajenda yangu ni kumwona Yesu, na ametangulia. Njia ijapoparuza kwa miiba na fujo, alitangulia mbele, nitaandama. Alifika mahali nitaona damu, nitajua ni damu za Bwana. Njia ilibana, nami damu zitavuja, nitaendelea. Muda sio mrefu nitaona njia inanifikisha katika bandari nzuri sana, bandari ya paradiso, mahali ambapo tutamkuta Bwana amekwisha kutuzwa, sio tena yule ambaye alikuwa ni mwana wa seremala, atakuwa tayari ameshakuwa ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, naye atawakaribisha wote, japo wameelemewa na kuumia, ndipo atawafuta machozi akiwaambia poleni kwa safari yenye maumivu. Haya ndiyo mazingira ya nyumbani kwenu, mahali nilipokwisha kuandalia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Piga hesabu, utakapotazama unamuona mume wako na mke wako, unatazama na watoto, mmefaulu kupita kwenye njia nyembamba, kila mtu kwa zamu yake. Na ikumbukwe, hatuokolewi kama kundi au kama familia, ni kila mmoja mmoja kwenye hiyo njia. Hatuendi tumeshikana mkono kwenye hiyo njia nyembamba, ni mtu mmoja mmoja na nafsi yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana watoto msiduaze na imani za wazazi kana kwamba mtaokolewa kwa shirika la wazazi. Talazimika kila mmoja kusimama. Naposoma vizuri kitabu cha Pambano kinatuambia kule Scandinavia ilifika mahali ambapo mateso kutoka kwa mnyama yalikuwa ni makali mno, na wazazi walikatazwa kabisa na wengi walichomwa na kuuawa, lakini watoto ilifika mahali walisimama kwa ushujaa, wakalinena neno, wakaipita njia nyembamba. Na Biblia na yeye Biblia tuambia wako wengine wasichana na vijana walikamatwa kwa ushujaa wa imani yao, wakapelekwa katika mashimo ya kufukiwa wakiwa hai wazima wazima. Na mabinti wengine waliambiwa kwamba vaeni nguo zenu vizuri kama mnaenda kufunga ndoa, kana kwamba unaenda kwenye harusi. Wanavaa vizuri, kisha wanaenda kurundikwa shimo moja, alafu wanafukiwa wakiwa hai. Hawa ni mashujaa ambao walikubali kufa, lakini wasitoke katika njia nyembamba. Hawakufa, walilala, walipumzika. Asubuhi njema, jua la haki linapomulika, watafufuka wakiwa wametukuzwa na Bwana milele.
Amen.
Haleluya! Ndiko tunakokwenda. Mnyama anaendelea kuikamata dunia katika mwendo kasi wa kasi ya ajabu, na inahitaji ujasiri na imani ya kila mmoja wetu ambao tunakaa na kujifunza na kuwaeleza watu wengine ya kwamba tunyenyekee kwa kicho cha Bwana, tumsihi Bwana usiku na mchana atupatie nguvu ile ya Elia aliyefaulu kukimbia mbele ya farasi na akashinda, akaitangulia farasi, ili dunia kwa kwenda sisi tuitangulie tukiwa na nguvu zitokazo kwa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko ya Awali sura ya 55. Maandiko ya Awali sura ya 55.
Umeshafika msomaji?
Naam.
Niliona kwamba hatuna muda wa kupoteza. Quotation umeshaiona ya mwisho kabisa.
Niliona kwa hatuna muda wa kupoteza.
Hiyo sura ulio sura inasemaje hapo ulipofungua?
William Miller
Hapana, rudi nyuma, rudi nyuma katika sura, anza kwanza sura ya 30, paragrafu ya mwisho. Niliona kwamba hatuna muda wa kupoteza wakati ninapojiridhisha katika hiyo niliyokuwa nimekupa.
30 aya ya kwanza.
Inayosema wachungaji wa uongo. Aya ya mwisho ni ya 31. Okay, ni shida tu ya vitabu 31.
Naam, inasema
Ehe.
niliona kwamba hatuna muda wa kupoteza kwa ajili ya kusikiliza hadithi za uongo.
Hatuna muda wa kupoteza kusikiza hadithi za nini? Za uongo. Hatuna muda wa kupoteza watu wa Mungu. Aha.
Hivyo mioyo yetu haipaswi kupotoshwa,
Mioyo yetu haipaswi kufanyaje? Kupotoshwa. Ehe.
lakini sharti ijazwe ukweli
Lakini sharti mioyo yetu ijazwe na ukweli wa lini?
wa leo na kutafuta kwa unyenyekevu tuweze kutoa sababu za tumaini letu kutoka katika maandiko.
Hiyo ndiyo kazi ambayo kutoka katika maandiko lazima tusheheni. Haya, katika ile sura ambayo nilikuwa nimekueleza kanisa na ulimwengu vyaungana, nadhani itakuwa ni sura kanisa na ulimwengu vyaungana ya 55. Ndugu zanguni, hatuna muda wa kupoteza kwa sasa kusikiliza za kubuni, si kalienda kakarudi, na zinaingizwa zikiwa zimepangwa katika masuala ya kidini. Naomba usikilize 55, kuna paragrafu inasema niliona kundi kubwa sana. Anza paragrafu ya kwanza. Paragrafu ya kwanza kwenye vitabu hivyo ni 54. Kanisa la Ungana, paragrafu ya kwanza. Baada ya hayo nalimuona shetani akishauriana.
Kisha nikamwona shetani akishauriana na malaika zake na kufikiria kile walichokipata.
Aha. Ehe, nenda mle ndani kuna sehemu imeandikwa shetani na malaika wake waliamua kwamba, kulingana na muda wetu.
Shetani na malaika zake waliamua kuwa kuna njia ya kufaulu zaidi katika kuangamiza roho.
Ehe. Unaona shetani na harari mpaka sasa anajaribu kubadilisha mbinu baada ya mbinu, mkakati baada ya mkakati, ahakikishe kwamba amekamata. Na akasema walishauri kwamba kuna njia inayoweza ikawaongoza kufaulu kwa kubwa zaidi. Ehe. Anasema nenda pale, anasema kwa hiyo
Kwa hiyo shetani akaamua kuwa lazima aingie kijanja.
shetani akaamua lazima aingie.
Kijanja.
Hivi watu wa Mungu tunaelewana vizuri kweli? Lazima aingie kijanja.
Alikuwa tayari amechafua mafundisho ya Biblia
Tayari kwenye mafundisho ya Biblia ameshachafua kwa kuingiza mapokeo na nadharia na nini.
na mapokeo ambayo yangeangamiza mamilioni ya watu.
Ndiyo.
Mizizi yake ilikuwa inaimarika sana. Akaahirisha chuki yake
Akaamua kuahirisha chuki yake,
na kuwaamuru watu wake kutoendeleza mateso makali hivyo,
akaamuru watu wake wasifanye mateso kwa hawa watu ambao bado wanaonekana wanamshika Mungu na kumpenda Mungu.
bali kuliongoza kanisa
Bali wawaongoze kanisa
kushindania mapokeo mbalimbali
kushindania mapokeo mbalimbali, mitindo mbalimbali, mambo yanayokuja yamepambwa kwa jina la wema na sifa.
badala ya imani ambayo watakatifu
Badala ya kushindania imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja, yanayoshindaniwa ni mambo ya kidunia, mbinu ambayo makanisa mengi leo wameanguka katika hilo.
waliokabidhiwa mara moja tu.
Kazi tunayo sisi ni kushindania imani mara moja. Bwana asifiwe. Hatushindani kwa mavazi, hatushindani kwa majengo ya ibada, maana hata hivyo hakuna, hata wafanyavyo hakuna watakaoweza kuwa na jengo zuri kama la Yerusalemu. Lakini Mwokozi akasema hili nalo halitasalia juu. Kwa kazi iliyopo ni kulinda imani, sio jengo na unadhifu wa utanashati.
Kazi tulionayo ni kushindania imani waliokabidhiwa watakatifu. Baba, mama, mtoto, ni kushindania nini? Imani. Ngoja tuone tunapoenda kumalizia mwisho wa ibada hii. Kitabu cha Pambano Kuu sura ya 21 kinatueleza kwamba mpaka sasa, Pambano Kuu sura ya 21, kuna paragraph inayosema roho ya kupatana na ulimwengu mpaka sasa imepenya ndani ya makanisa yote. Roho ya kupatana na nini? Makanisa yote ya ulimwengu wa Kristo. Na anasema katika hubiri la Robert Axe aliyolihubiri London, akachora picha ya anguko la kiroho lililoko katika nchi ya Uingereza na kote duniani, ambako sasa lilianza huko, yeye mwandishi huyo aliangalia katika, lakini imeshapenya katika ulimwengu mzima. Anasema wacha Mungu wa kweli wanatoweka duniani na hakuna mtu anayejali. Katika kila kanisa kuna watu wanaopenda ulimwengu, wanaopatana na ulimwengu, wanaopenda faraja ya kiumbe na wanaotafuta kukubalika. Wameitwa kuteseka na Kristo, lakini wanaogopa kuaibika. Yaani Mkristo wa kweli ameitwa kupita njia ya Kristo na ni njia ya mateso. Wameitwa kuteseka pamoja na nani? Na Kristo katika njia nyembamba. Lakini leo makanisa yote hiyo njia hawahitaji. Wanahitaji waitwe kwa jina la Kristo, lakini kushiriki mateso ya Kristo hapana. Anasema hakuna mtu anayejali. Na anasema wameitwa ili kuteseka pamoja na Kristo, lakini wanaogopa kuaibika au kuteseka. Uasi, uasi, uasi umechorwa mbele ya kila kanisa. Na laiti wangelijua hilo, na laiti wangelihisi hilo, kungekuwa na tumaini. Lakini Allah, wanapiga kelele, sisi ni matajiri, tumejitajirisha, hatuna haja ya kitu. Akiwa ndani ya majengo ya ibada, sisi tumekamilika, ni wakamilifu. Wangesema sisi tumeokoka, sisi, yaani ni faraja kibao zimejazwa mle, lakini maisha yao wanafuatisha namna ya dunia hii. Ukiwaambia jikane nafsi, jitieni nira ya Kristo, jifunga katika sheria yake, iwazuie haya usifanye, haya usifanye, wanakuwa sheria ilishapitwa na wakati. Hawahitaji kuteseka pamoja na Kristo. Na hivyo hivi ndivyo ambavyo Bwana anavyoendelea kusema. Je, mpaka sasa nasi tuliokaa kuna watu bado wanatamani waitwe kwa jina la Kristo, lakini wakipenda kufuatisha namna ya dunia? Bwana anasema wanaopenda kufuatisha namna ya dunia hii lazima wajue kumpenda Baba lazima kutashuka katika mioyo yao. Mambo ya dunia yatajaza mioyo yao. Ikiwa tumekubali ya kwamba tunahitaji kutembea katika njia hii, tumwandame Bwana. Njia ijapo paruza kwa miiba na fujo, ametangulia mbele, sisi tunaandama. Bwana asifiwe. Japo dunia itachachamaa, japo tutakosa mahitaji ya kila siku kwa sababu ya jina la Bwana na utiifu wetu, sisi tutamwandama Bwana kwa sababu ametutangulia mbele. Bwana asifiwe sana. Na mwisho neno la Bwana linatuambia Mungu anachokihitaji, Yakobo 4:7, anahitaji utii, na utii ni kwa maelekezo aliyotuelekeza na anayotuzuia tusifanye. Mtiini Mungu. Mchana wa leo, ibada ya mchana wa leo, Mungu anasema njia nyembamba inaenda uzimani, na wanaoipita njia hiyo watafutwa machozi. Sharti uweze kuwa mshindi ni kumtii Mungu. Somaji,
Naam, kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 nasema,
ndio inasemaje?
basi mtiini Mungu,
Wapendwa, mchana wa leo neno la Bwana linasema mtiini nani?
tiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia, atawakimbia.
Mtiini nani? Ehe. Mpingeni shetani, naye shetani atafanyaje? Lakini pia changamoto na taabu iliyopo ni hii. Leo utawakuta watu wanampinga, wanamkemea shetani. Shetani sikutaki, shetani toka, shetani ulishindwa, shetani umeanguka, shetani sikutaki, sikutaki, sikutaki. Lakini ukimwangalia huyo mtu, mwili wake Umejaa malighafi za shetani. Na mahali fulani shetani alipohuwa anawaangalia watu wa aina hiyo, anasema hawa wako vizuri. Kwa vinywa vyao shetani sikutaki, lakini maisha ya mitindo yao wameniwakilisha vizuri. Na hawa watu wamekuwa ni wabaya kuuhadaa ulimwengu. Mfumo wa maisha na tamaduni zao zote zimembeba shetani, ila vinywa vyao wanaimba na kusema shetani sikutaki, shetani toka, shetani tumkanyage. Shetani ni wa kukanyaga namna hiyo. Mtiini Mungu, mpingeni shetani. Na kumtii Mungu na kumpinga shetani, Biblia inasema mkaribie. Unapompinga shetani, harakati zako ni kumkaribia Mungu. Leo kuna watu shetani sikupendi, sikupendi, anaendelea kumsogelea shetani, sikutaki, sikutaki, unamsogelea. 18 ya shetani unasema sikutaki shetani. Akikuangalia ulivyojipamba, unavyosema, unavyoongea ni wa kwake. Shetani sikutaki, sikutaki. Shetani kwa jina la Yesu tumkanyage mbele ya shetani, anakuangalia. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Unapompinga shetani huku unamkaribia Mungu. Shetani sikutaki, sikutaki, unamkaribia nani? Maliza fungu msomaji.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Mkaribieni Mungu na Mungu atawakaribia ninyi.
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, safisheni mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Mchana wa leo inawezekana mahali popote unapofuatilia ibada hii, mpaka sasa ulikuwa bado una mashaka na nia mbili katika nafsi yako. Bwana anasema mpingeni shetani huku tukimkaribia Mungu.
Amen.
Takaseni mioyo yenu na mikono yenu enyi wenye nia mbili. Na fungu langu la mwisho, Mithali sura ya 4 aya ya 25 hadi 27. Baada ya fungu hili tawaalika watu wa Mungu twende katika kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Yeye anayeweza kutakasa atutakase mioyo na nia zetu mbili ili tufae kwa ajili ya uzima milele. Mithali 4:25, neno la Bwana linasema,
Macho yako yatazame mbele
rafiki zangu, macho yako yatazame mbele sawa sawa.
na kope zako zitazame mbele,
Tazama mbele sawa sawa, na kope za macho yako zitazame mbele
zitazame mbele yako sawasawa.
mbele yako sawa sawa.
Ulisawazishe pito la mguu wako,
Sawazisha pito la mguu wako.
na njia zako zote zithibitike.
Njia zako, njia zangu, rafiki yangu, huenda mguu wangu umekuwa na njia na mapito mbalimbali. Bwana anasema, mwanangu, hebu tazama mbele yako sawa sawa. Hii mwendo kasi inakokwenda ya hii dunia ambayo na wewe imeanza kukushawishi, unataka kupiga mbio nayo, itazame vizuri. Inakokwenda ni kwenye njia pana na mwisho ni mauti. Njia ni nyembamba. Tazama mbele sawa sawa na sawazisha pito la mguu wako. Sawazisha pito la mguu wako. Na kama ukigeuza mguu wako usiharifu Sabato, usifanye anasa siku ya utakatifu wangu. Geuza mguu wako, shika siri ya imani. Ungana na kundi hili dogo ambalo kwa haraka haraka halionekani katika jamii, kwa kuwa jamii imekokotwa na ibada za uongo. Hii ndiyo njia sahihi inayotufikisha katika uzima wa milele. Maliza fungu.
Naam, endelea kusema ulisawazishe pito la mguu wako na njia zako zithibitike.
Sawazisha njia. Umekuwa na njia gani? Je, ukizipima hizo njia zinathibitika na mapenzi ya Bwana?
Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto.
Katika njia nyembamba, rafiki zangu, sio kugeuka geuka kulia na kushoto. Kulia na kushoto kuna mambo yanavutia, yatakufanya uiache njia.
Ondoa mguu wako maovuni.
Tazame mbele, utamwona Yesu anakuita, yuko ng'ambo, anakuambia nilivuka japo njia imebana, italazimu hata damu, lakini niko nimekungojea hapa. Sawazisha pito la mguu wako, usitazame kulia wala kushoto, songa katika njia nyembamba. Pingeni shetani, hata akikupigia mlusa, akikupigia simu, akikwambia wewe au usigeuke kokote, nitazame mimi sawa sawa. Sawazisha pito la mguu wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Mchana wa leo ni wangapi wanasema Bwana, nahitaji nikutazame wewe, nikuandame wewe, njia ijapo paruza kwa miiba na fujo, nikikutazama mbele, shetani hata kama ataniletea vivutio pembeni pembeni, sitatazama kulia na kushoto.
Macho yangu yakazwe kwako,
Anisikiaye aliye yote, sana litangaye wajue wote, duniani kote neno wapate, atakaye na aje.
ongoza mguu wangu. Mchana wa leo tuko katika vita ya hatari. Kondakta na huyu dereva wake, ulimwengu wanaupeleka mkuku. Tunahitaji nguvu ya Eliya, Roho wa Bwana atakaye na aje mchana wa leo. Tupige magoti, tujiweke wakifu kwa Mungu ya kwamba atuongoze katika huu ulimwengu.
Ni atakaye, ni atakaye, kwani hata bara na litangae, ni Baba mpenzi alinganaye, atakaye na aje.
Watoto tunahitaji twende mbinguni, na njia ni moja, kujisalimisha kwa Mungu wetu. Ni Baba mpenzi alinganaye, atakaye na aje,
Anijiliaye Yesu asema, asikawe aje hima mapema. Ndimi njia, kweli, ndimi uzima, atakaye na aje.
atakaye
Ni atakaye, ni atakaye, pwani hata bara na litangaye, ni Baba mpenzi alinganaye, atakaye na aje.
ni ani hatabara ni Baba mpenzi atakaye na. Kuna watu nimeona wamesogea, hebu usikomee hapa, sogea hapa mbele, tunahitaji kuwa na ombi maalum. Yesu anasema anayetaka na aje. Dunia hii inayo, kila mtu anajua yanayomsibu, anajua. Na wale ambao tutabaki huko tutapiga magoti huko, lakini kama tamaa yako ni kuja, njoo, usikomee njiani. Roho imekusukuma kwamba nenda, nenda ufike, nenda ufike. Bwana asifiwe sana. Na wale mnaotufuatilia katika vituo, kusikia kwingi hakuleti wokovu. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, kwa mengi au kwa machache.
Ni atakaye, ni atakaye, kwani hata bara na litangaye, ni Baba mpenzi alinganaye, atakaye na aje.
Nikupe wito, hata kwa hotuba ya mada moja utakayoinasa katika chaneli yako hii ya Nitume Mimi TV, hata kwa mada ya somo hili linatosha kuweka mustakabali kwamba nimeamua sasa kuungana na hili kundi dogo, nimeamua kuiacha shetani na dunia yake yote. Niwaalike sasa, tunahitaji kujiweka wakifu mkononi mwa Mungu. Tutapiga magoti tunapoungama na kusema na Mungu wetu katika mchana huu wa leo. Watoto, fungeni macho tuombe. Basi na tuombe. Tunakutukuza na kukuhimidi Mungu wetu, Mungu ambaye unafunua siri kwa waja wako. Mchana wa leo umetufunulia siri kupitia mjumbe wako shahidi mwaminifu Ellen G. White, uliyemuonyesha namna dunia hii itakavyobebwa katika udanganyifu na viumbe watakaoonekana katika sura ya malaika kwamba wanaoiongoza dunia katika mafanikio na wema. Lakini utakuwa ni udanganyifu mkubwa ambao utakumelenga kuikokota dunia yote katika uharibifu. Lakini ukamwonyesha ya kwamba kutakuwa na kundi dogo, kundi dogo sana ambao watakuwa wamefungamanishwa na ujumbe, na hili kundi dogo ni kundi la watu waliotawanyika mahali mbalimbali, lakini wakiwa wameunganishwa na ujumbe wa neno lako. Baba, tunakushukuru kwanza kutuweka katika sehemu ya kundi hilo. Sisi hapa Nyakanazi ni kundi dogo kati ya makundi madogo madogo yaliyotawanyika duniani kote. Ombi letu mchana wa leo ukaendelee kutuunganisha katika neno lako. Ulimwengu unaenda mbio na sisi tuko katika ulimwengu. Tusipoenda mbio na ulimwengu tunaonekana kwamba sisi ni waasi na wasaliti na wakaidi na washamba. Baba, sisi tunahitaji tuwe na mbio maradufu, lakini ni zile ambazo ulimjalia mtumishi wako Eliya, kwamba mkono wake ulipokuwa juu yake Alifaulu kupiga mbio mbele ya farasi, na mbio zetu zinahuishwa na uwepo wa Roho wa Elia, Roho Mtakatifu. Tujaze kwa wingi. Mbio zetu ziwe ni kuwasaka wana na binti zako, tukiwapa wito watoke katika njia pana waingie katika njia nyembamba. Sisi na watoto wetu tunajisalimisha kwako. Kwa namna fulani shetani anatuletea viini macho vinavyopendeza na kuvutia ili tutoke katika hii njia. Wakati fulani anatupiga kwa maisha magumu, kama tumsujudie tunapoona majirani ya ndugu zetu na marafiki wananeemeka kwenye hii dunia, kwamba na sisi tuachane na unyenyekevu wako tuingie katika mafanikio ya dunia kisha tupotee. Hapana, tumeamua kumfuata Yesu na tayari tunaona alama za njiani, matone ya damu, kwamba njia ni yenyewe aliyoipitia ya kujikana nafsi. Tunaomba Yesu jaze nguvu, tushike mkono, tujalie tukuone ng'ambo pale, na liwe tumaini letu yenye baraka. Mchana huu tunapoondoka, lipo kundi la watu wako, unatufahamu kuketi kwetu na kuondoka kwetu, mawazo yetu unayafahamu tangu mbali, na umetupa wito. Tumekuja kwako Bwana, tukamilishe. Wako ndugu zetu wanatufuatia katika mitandao, watatufuatia katika nyakati zitakazokuwa zinakuja mbele, kwa kadri watakavyoendelea kupakua kwenye mtandao huu wa YouTube. Kila atakayekutana na ujumbe huu, Yesu mjalie kujifunua kwake, mjalie apokee ujumbe huo mahali popote alipo, aungane nasi, awe ndugu wa utawanyiko, namna ambavyo tumetawanyika kila kona, lakini tukiwa tumeunganisha na ujumbe huu. Tunapoahirisha ibada hii kwa mapumziko, tunaomba Yesu uendelee kunena nasi katika mioyo yetu, tupatie tena muda wa kurejea hapa, tuendelee kutukuza na kujifunza neno lako. Sante kwa wema na pendo lako, ndivyo tunavyoomba na kushangilia katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Amina.